Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Kuwa na sisi Gangana Info Channel. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented Boy, cameraman anaitwa Chris Bell TZ. Leo bwana, tumeamua tuje kumtembelea brother mkubwa Mr Legend mwenyewe Akili the Brain kwenye studio. Kama ambavyo unavyoliona ni studio jipya kabisa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza, I'm sure sisi ndo watu wa kwanza kufika leo kuja kupiga na story leo. Bro, inakuaje bro?
Hiyo mambo hiyo. Bomba sana.
Good.
Good good kabisa.
Mambo anasemaje?
Kama kawa.
Kwa mara ya kwanza kabisa leo tumedondoka katika studio na ulikuwa unatuambia kwamba umetoka katika studio nyingine umehama. Matatizo yalikuwa wapi? Kwa nini umehama kule umekuja hapa?
Si unabadilisha mzee, nimekaa karibu miaka 8 sijui kule. Kulikuwa si unajua kubadilisha upepo saa nyingine. Nimekaa miaka 8 kule, afu ilikuwa ni kwa gorofani iko juu sasa. Saa nyingine watu kuja inakuwa ni shida, afu tena unajua ni sehemu ya nyumba na pale pale nilikuwa naishi. Sasa sometimes wanakuja watu usiku inakuwa disturbance kwa familia nini. So nikaamua nikaenda, baada ya kuhama pale nikaamua nichukue sehemu nyingine kuishi, na hapa nimefungua studio tofauti. Yes.
Kuna wasanii tofauti ambao walikuwa wanatamani sana kuja kufanya hapa na kuna wasanii ambao uliowakosa kwa sababu walishaamini kwamba kule ndo kuzuri kuliko hapa.
Hamna kitu, ni kile kile tu mzee.
Yani walikuwa wanatamani sana kuja kufanya kule, walikuwa wanafanya kule, wameshabazoea kule. Sasa unawaambia njoo huku, wakawa wana ignore.
Hamna mtu aliye ignore kwa sababu bado mimi sijaanza official, yani kusema labda kuambia watu kwamba nimeanza kazi na niko sehemu fulani. Hii nimefanya kwa sababu mtu mwenyewe nilitoka niliumia katikati hapa. So niliumia karibu miezi 3 hivi nimekaa kimya, sijafanya chochote, na nilikuwa nataka nitoe ngoma yangu pia mpya, lakini sikuweza kutoka kutokana na hali halisi. Unajua nilianguka, niliingia kwenye mfereji kidogo, mguu ulipata crack. Yes, nilikuwa na POP, natembea na POP, unafanyaje vitu? So nikashindwa. So sijaambia watu ambao watu wa karibu wangu wanafahamu kama niko sehemu gani, na hapa patajulikana tu, kwa sababu unajua hata kama nyinyi mlivyokuja mnanitafuta vipi, pa kufahamishana mmefika. So kama hivyo wataelewa tu.
Sawa, mfululizo wa ngoma zako umekuwa ukiachia mara chache sana kwa mwaka. Kwa sasa hivi game la Bongo Flava limebadilika sana, yani mtu anaachia ngoma 5, 6 mpaka 7 kwa mwaka, lakini umekuwa unaachia ngoma moja. Labda unahisi kibiashara hii inakupa mafanikio zaidi?
Kwa miaka nyuma ilikuwa vizuri tu. Kwa mfano tukisema nilikuwa naachia, mimi sio mwachiaji ngoma sana. Unaona, huwa naachia ngoma moja pengine kwa mwaka. Unaona, saa nyingine wanaambia watu, wananiambia kwani unakaa sana? Na una studio nini? Lakini mimi ndo style yangu, japokuwa na sehemu yangu ya kupikia, lakini huwa chakula naonjesha afu nakala ili watu waizoee sana ile nyimbo. Unaona, wanakuwa wanaipenda. Lakini sasa hivi msimu wa sasa hivi vijana walivyokuja sasa hivi wapi hawa wamebadilisha kidogo style, na style ya kuachia ngoma labda imekuwa kama back to back wanasema wenyewe. Unaona, hapa kwa hapa. Miaka yetu ilivyokuwa tulikuwa hatuachii hivyo. Tunaachia ngoma moja labda mpaka tena mwakani tena hivyo hivyo. Unaona?
Hata miaka miwili.
Yeah. So imebadilika style. Na vile vile wanafanya hivyo, unajua miaka nyuma ilikuwa hatuna mambo social media zizi, sawa. Sasa social media inalipa, kama YouTube inalipa. So watu wanafanya hivyo videos, wanafanya video kali wanatupa kwenye YouTube, na wakipata ma viewers vizuri inawalipa. So wanaona ubora waachie hivyo wapate kutoa ngoma hadi ngoma ile wapate kuongeza kiwango cha fedha kiingie. Miaka nyuma sisi tulikuwa vipi tunaachia ngoma, lakini ngoma ilikuwa inakwenda na tumejulikana bila kiki bila nini tunakwenda. Tatizo ni moja, ilikuwa miaka yetu tulikuwa mambo ya ni tulikuwa na nini tunapata royalties kwenye ma CD na cassette, tunagonga mihuri. Cassette zikiisha huko tunaitwa na Wahindi kule wanakuja wanapiga, tunachukua hela yetu hivyo hivyo. So msimu asema miaka mambo yamebadilika, hamna mambo ya cassette, hamna mambo ya CD. So kila kitu ni mtandao, unaona. Na sasa hivi platform nyingi ambazo zinalipa zipo. So tunajifunza, nimejifunza mambo mengi katika kipindi hiki cha miaka 3 4. Yeah, na nilikaa kitambo kimya, nikaja niliachia ngoma mwaka 2018. Naona ngoma moja, ya pili nikaachia 19 tena. Sijaachia tena mpaka sasa. Nilikuwa niachie tena mwaka jana mwezi wa 11, lakini ndo nikapata tatizo la mguu kuanguka na kuvunjika. So ikanirudisha nyuma kidogo, sikuweza kufanya hiyo kazi. So nimekaa kimya.
Inakuwa ni mipango kwamba unaachia ngoma kila baada ya miaka kadhaa, ama inakuwa ni kwa sababu kuna matatizo yapo?
Hamna matatizo, basi tu mimi style yangu na mimi kwa sababu mostly nipo kwenye live band, unajua mimi napiga live band, huwa sitegemei sana kwenye Bongo Flava labda niachie ngoma nikimbilie hiyo hiyo, hapana. Huwa mimi nakuwa na gig zangu kila wiki, weekend nakuwa napiga. So saa nyingine nakuwa nafanya mazoezi, napata nyimbo nazo nyingi.
Sipati ule muda wa kusema labda niachie kufanya video nini, unaona, na mambo hayo na mambo mengine. Sasa unajua kila kitu ukitaka kufanya ufanye quality kubwa, sijui hiki na uachie ngoma iende hivi trending, sijui na mambo mengi mengi, yani sio kama miaka yetu tulofanya fitna nyingi. So mimi mambo haya sijazoea na sijui in fact sifahamu mambo ya kiki na nini, siyajui. Hatujatoka kwa kiki, tumetoka kwa nguvu zetu na ujuzi wetu na kipaji tulicho nacho, lakini sio kwa sasa hivi watu wanavyofanya. Si lazima utoe kiki kama hujaachia ngoma, labda ufanye kitu fulani, sijui kama kafanya vitu kama unavyosikia watu wengine mpaka wanajiua, which is mpaka anashangaa yani mpaka mambo ya vifo, alafu unaenda unasema kiki, alafu nyimbo unataka kuachia au this is mimi huwa kitu kama hicho siwezi. Au pengine labda umefumaniwa tuseme, au ukaona mwanamke sijui akili kafanya kitu fulani, yani vinatengenezwa vitu kuweka attention watu. Sawa, kwa mideno sawa, mimi na familia mzee na watoto watatu, mimi nifanye mambo ya mwanamke, tutakuwa tushaachana na mke wangu itakuwa.
Miaka ya zamani mziki ulikuwa kibiashara ulikuwa chini. Sisemi kwamba mziki ulikuwa uko chini, ila kibiashara ulikuwa chini.
Yes.
Tofauti na sasa hivi. Sasa watu wanapata pesa, mtu anaweza akatoa ngoma moja akaingiza pesa nyingi, tofauti na zamani.
Sawa. Sawa.
Na hizo hizo kiki ambazo tunazozungumzia hapa ndo zinamtengenezea mtu pesa. Hauhisi kama hizi kiki watu wakizitumia vizuri zinaweza zikafanya mziki ukue zaidi hapa?
Well, unajua enzi zetu kama ulivyosema tulikuwa hatujatoka kwa kiki, sawa. Sio mbaya, lakini utafute kiki za heshima. Kwa upande wangu mimi na familia na mke na watoto, ndio maana unaona wengi hata wasanii wanaoa wanakuwa na mademu zao wameoana, au pengine wako wamekaa tu, lakini haichukui muda washaachana kutokana na hizi kiki za kijinga jinga. Sijui kafumaniwa, sijui nini, sijui leo kaonekana na mtu fulani, japokuwa ni kiki, lakini huko kwako upande wako ya familia yako, kwa mfano uko na demu wako, labda ni girlfriend wako au ni mke wako, inakuwa ni kasheshe. Watu hawaelewi, watu wanaangalia tu, bwana kafumaniwa, bwana yule mwanamke kafanya kitu fulani, yule bwana fulani, vitu kama hivyo, yani inaleta matatizo nyumbani. Kwa okay, unapata faida kwa kuingiza hela labda kwa social media nini wanaingia, yani yale matangazo mara nini na nini, unapata pesa sawa, lakini ingekuwa kama maelewano yapo na mkeo au girlfriend wako, bwana mimi nafanya hili jambo sio la ukweli, mimi nafanya hili jambo lakini kupata viewers labda na followers labda na nipate kuingiza pesa, kama mna maelewano hayo. Lakini watu wanafanya kimya, utastukiza imetoka tu ghafla, mtu fulani kafanya kitu fulani, hata yule mwanamke wake ajua au mke wake ajua, unafikiri nyumbani inakuwaje? Inakuwa ni shida.
Kweli. Maproducer wengi sana ambao waliokuwa wanafanya production zamani, sasa hivi kidogo kama wamepumzika hivi, kina Master J, kina P Funk, kina Mandugu Digital na wengine wengi. Sasa kitu gani kinakupa nguvu zaidi uendelee kufanya wewe mpaka sasa hivi hapa?
Well, mimi kwanza ni artist mwenyewe, mimi ni mwanamuziki, ni msanii musician mwenyewe, naimba na bendi yangu, na vile vile napenda hii ni passion yangu. Kama unavyoona hii studio mimi napatengeneza pazuri na nafanya vizuri ninavyotaka mimi, sababu ni kitu changu mwenyewe. Nikitaka kuamua kuimba time yote, nikitaka kurekodi, ndio maana kwa na ngoma nyingi. Nikitaka niseme ni rekodi niachie ngoma hata EP kila mwezi naweza. Nazo nyimbo karibu 115 20 nazo humu ndani. Lakini huwa sitoi mimi sana. Lakini sasa kila nikikaa na watu wasema bwana Akili achia ngoma, Akili achia ngoma. Sema nilikuwa nanifanya hivyo kuanzia mwaka jana, yani kila kitu kinapangwa na Mungu pia. Nilikuwa niachie mwaka jana kuanzia mwezi wa 11, lakini nilikuwa ndio nimepata tatizo la mguu. So nikakaa nikasema basi labda Mungu kapanga yake. Au sio, mimi siwezi kubishana na kitu kama hicho imetokea. Nikasema labda Mungu kapanga mengine mazuri, labda tusubiri kidogo. Mwaka umebadilika, 19 umeenda 20, 2020. Sasa tuangalie labda mambo yakikaa sawa, na mambo yakishakaa sawa utaona naachia ngoma, na wenyewe pia mtashangaa huyu jamaa hizi ngoma kazitoa wapi? Naona ngoma zipo nyingi, nitakuwa naachia kama mnavyosema hivyo back to back, nitakuwa naachia. Naona vitu kama hivyo vipo, tutafanya tu mzee.
Unahisi wa Tanzania wana miss ile test ya Akili?
Obviously wana miss kwa sababu nilifanya cover ya MBOSSO kama nadekezwa na kama unakumbuka. Nilifanya cover kwa sababu mimi napenda MBOSSO, ni mwanangu kabisa. Mimi napenda kitu kizuri nifanye. Na nimetengeneza wasanii wengine pia, siwezi kusema, lakini nitatoa surprise, nitaachia tu hivyo hivyo cover. Nilifanya ile kama cover tu kuonyesha, je, mimi huku pia nipo. Mimi naweza kufanya muziki aina yote nafanya. Unaona? Nikatengeneza ile ngoma nikampa hata MBOSSO, nikamwambia bwana ichukue ipandishe kwenye account yako.
Unaona? Sababu vile vile unajua sasa hivi watu generation mpya, sisi kidogo watu kitambo. Sasa hivi wanaangaliwa vijana wa sasa hivi wengi kwa sababu generation kama wewe ni mdogo pia ni kwangu. Sawa? So kuna miaka ile 15, miaka 20. Mimi achia ngoma toka 2004. Na mtoto alizaliwa 2004 anijui. Wengine wananifahamu lakini wanasema nyimbo ushasikia Regina ile enzi hizo. So nimefanya nikampa huyu na yeye angalie, ni ameweka kwenye account yake, watu wengine ambao wanamfuatilia au vijana wapya wapate kujua kumbe kuna mtu fulani alikuwa anaitwa Akili. Naona wananiona. So niliona comment nyingi, hata ukifuatilia kwenye ile nyimbo utaona watu wanakubali na wananihitaji. Watu wengi wanasema bwana kaka rudi fanya hiki bwana, tunakusubiri, tuna miss test zako, vitu kama hivyo. So naachia ngoma moja moja mpaka sasa hivi. Kila kitu bwana kinapangwa na Mungu bwana, au mimi siwezi kuforce, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nitafanya na nitaachia ngoma zingine pia, Mungu akijalia, yeah, nitafanya.
Tubaki hapo hapo kwa Mbosso. Mbosso wakati anatengeneza ile picha yake, wewe ni mmoja kati ya producer ambaye umehusika kugusa mule. Feelings zilikuwaje? Na inasemekana kwamba wakati unaifanya ile ngoma uliingia ndani kwanza, baada ya kuifanya ukaingia chumbani ukalia sana. Ilikuwaje?
Well, unajua kitu kinachokugusa na kilichokutokea lazima kikuguse. Unajua mapenzi yanaliza sana. So mimi alinikuta kitu kama hicho, unaona vitu kama hivyo vilinikuta, na baada alikuwa na imba ile nyimbo wakati ninavyotengeneza ile picha yake, yale maneno ya kwanza alikuwa naimba. So mimi nilikuwa natengeneza beat, baada ya kutengeneza nimemaliza code, yeye akaanza kuingiza maneno. Baada ya kurekodi pale, da, huzuni zikanijia, yani machozi yalinitoka, ikabidi nitoke niingie chumba kingine, nikamwambia subiri kwanza nakuja. So vitu kama hivyo vinatokea mzee kwenye mapenzi, sio? Yeah.
Umeshawahi kuumizwa?
Obviously. Ndio maana tunaimba maumivu sana.
Wanazungumza watu ambao wenye asili ya Kihindi ni watu ambao yani wanajua sana kupetipeti, watu ambao wakali sana kwenye mapenzi. Inakuwaje Muhindi anamuumiza mwenzake sasa?
Unajua mapenzi yako sehemu yote, sio kama Muhindi, sawa? Sema upande huu ulivyosema kwamba ile kupetipeti na nini ndio ipo. Lakini sasa unajua kuna kitu fulani unavyompenda mtu, ukimshamweka kichwani kabisa na akishakupanda kichwani unaumia wewe. Sawa sawa, hata mwanamke akiwa anakufuata foka tuseme, yani akishakaa kichwani tu wewe unampelekesha. Sasa mimi nilipelekesha kwa upande fulani kwa mwanamke kwa sababu nilimpenda sana, yani akisema pwe mimi nishafika, akisema kitu fulani mimi nishafanya. So vitu hivyo vipo mzee, sio kwangu tu. Hiyo ipo, sio kuumizwa ipo mzee. Yeah, kuumizwa kwenye mapenzi ipo. Na unavyoumizwa ndio unajifunza. Akija mwingine unajua jinsi ya kumcontrol vipi. Yeah.
Kweli. Mbosso ametimiza miaka 2 tangu ambapo ilipoingia WCB. Wewe kama brother wake, kama tuseme kama ni baba yake yani.
Kama ni mtoto wangu kabisa.
Unaizungumziaje?
Well, unajua Mbosso ni kijana ambaye anafanya vizuri. Napenda style yake toka miaka hiyo, toka nakuja, na yeye anapenda style zangu. Ndio maana anajiita Mbosso Khan. Kwa sababu alishatoa ngoma wakati ameingia Wasafi, alitoa ngoma kama 3-4 mwanzo. Ilikuwa anafanya vizuri lakini sio hivyo.
Ndio.
Nadhani mnaelewa hicho kitu. Lakini baada ya kuachia picha yake alipata impact kubwa. Tena nilikuwa namwambia kwa nini uachie ile nyimbo? Akaambia ngoja kutoka na management lazima tunafuata, au sio?
Alifanya kabla ya kuingia WCB.
Ile nyimbo imerekodiwa kwanza mzee, kabla nyimbo zake zote, kabla kuingia WCB. Ile ilirekodiwa kwanza. Imerekodiwa ile imekuja kuachiwa nyimbo baada ya nyimbo zingine kurekodiwa WCB, akaja kuachia ile nini picha yake ambayo ilisharekodiwa kabla. Ile ilikuwa nyimbo ya kwanza hapa kurekodi. Na ile walivyoipokea ilipokelewa vizuri. Hata Mondi mwenyewe alikubali ile ngoma akasema nyimbo kali. Ndio maana akaanza kutoa zile nyimbo kuangalia je, ile test ya kwanza yake. Watu walikuwa hamuelewi elewi. Unaona? Watu wakaanza kuongea kwa nini sijui aendi kafeli sijui nini, kitu kama hicho kilikuwa nadhani walikuwa wanaongea. Lakini baada ya kutoa ile picha yake na ile video pia ilifanyika South Africa yake ilikuwa ni nzuri. So imeleta kivuto tofauti na ile test, kwa sababu test fulani iliweka Kihindi mule ndani na utaarabu fulani ule, na niliex alivyoimba style yake ile akaona anafaa mule, ndo baada hapo katengeneza na dekezwa kwengine, ndo maana kaenda mzee. Ile ni test tofauti mzee. So ni chimbuko vile vile kutoka huku mzee.
Kwenye collaboration zako mimi nakumbuka ulifanya na Steve 2K kipindi kile kwenye Regina, kwenye Bongo Banga, ndio ngoma ambazo yani zilifanya vizuri sana, zilikuweka katika ramani ya muziki wa Bongo Flava. Tangu pale hukufanya tena collaboration tena mpaka leo hii. Tatizo ni nini?
Well, nilifanya na Kasim Ganga na nakumbuka ile nyimbo yake Majeraha. Nilitengeneza mimi, ni production yangu, lakini mimi nilitia kama vijisauti. Sasa baada ya kutia vile visauti vyangu ile nyimbo ikahiti. Na ilihit kweli. Kasimu alirudi, alikuwa amepotea, akarudi tena kwenye ramani ya muziki, kaonekana vizuri kwa sababu ile chorus hata ikipigwa sehemu akienda kufanya show anaambia akili ile chorus ni watu wote pale kwenye ground wanapiga ile ho ho ho. Yeye mwenyewe alikuwa ananadisia. So hicho kitu kama ipo mzee. So unajua kila mmoja na bahati yake. Yeah.
Sawa, kikubwa zaidi kwa sasa hivi plani ni zipi kwa mwaka 2020?
Kama hivyo unavyosema collaboration zipo. Unaona kama unavyosema sifanyi collab. Unajua miaka nyuma ilikuwa ni tatizo, unajua wasanii tulivyotoka miaka yetu sile. Ilikuwa kwa mfano tukifanya collab na mtu, mimi nilikuwa naona mtu akifanya, siwezi kuwataja wasanii gani, lakini nilikuwa naona wasanii wakifanya collab alafu wakaenda kupiga show, sinakuwa ni playback wanafanya. Utasikia mtu anaimba sehemu ya yule mwingine kaimba msanii mwingine haonekani. Kwa sababu anampigia simu, bwana mimi kesho na show, na wiki ijayo na show yangu au mwezi ujao na show yangu tarehe fulani, na yeye maskini kashachukua show nyingine. So hapo ilikuwa inakuwa ni shida. So mimi nilikuwa nafanya collab na watu wangu wa pale pale studio. Watu wangu nilivyokuwa nao pale pale nilikuwa nafanya, kwa sababu najua ni rahisi kumpata. Tofauti ufanye na msanii mkubwa tena siku ya show yako kumuita pia inakuwa ni ngumu, ilikuwa kwa sababu ukimpigia naye ana kazi yake sehemu. Unaona? So pale mimi kufake kwenye ile, mimi mara nyingi napenda live, unajua mimi napiga live. Kufake pale nilikuwa nashindwa. Bwana aje mwimbaji fulani yupo, lakini mimi napiga live, najifanya napiga live, inakuwa ni kama haipendezi ile. Jamaa anasema ah, jamaa anadanganya. Lakini siku hizi imekuwa ni style naona. Hata ikiwa nyimbo yako akipiga playback tu, hata ameimba sijui msanii yote uko nje tu, wao wanapandia hivyo hivyo wanakwenda nyimbo watu wanashangilia. So nimeona ipo. Ni ipo kwa sababu msanii huwezi kumuita kila siku kutoka, mfano umefanya msanii wa nje afu useme kila siku uende ufanye show kwa sababu ameimba naye yule msanii wa nje aje kila show yako, haiwezekani. So anaimba pale hivyo. So vitu kama hivyo nimeshaona napata kujifunza. So nazo collab ambayo nimefanya kwa watu wa ndani na baadhi wa nje pia wapo, lakini taziachia Mungu akipenda. Tukishakaa sawa, pengine labda yule atakuja hapa kufanya video au atafanya kule, mimi nafanya huku, tuna combine. Inawezekana kama tulivyofanya audio ikafanya kule, hapa tumekufanya audio zangu na mimi na beat imetengenezwa kule, mfano au mimi nimetengeneza, tuna combine, tunafanya mixing, nyimbo inakaa sawa. Kama mimi kufanya video kule au yeye atakuja hapa, vovote tu tutafanya, au watu hapa hapa tuko nao tutafanya tu mzee.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.